Watu wa Muhambwe, nye watu wa Muhambwe, mimi nilipokuwa mdogo, leo na miaka 52, lakini nilipokuwa bado mtoto mdogo, nikifungulia redio ya baba yangu miaka ya 70, nasikia wanazungumza barabara ya Nyakanazi kwenda Kidahwe iwekwe lami. Nyerere alikuwa bado rais. Mwinyi akaja miaka 10 akamaliza, akaja Mkapa miaka 10 akamaliza, akaja Kikwete miaka 10 hajamaliza. Barabara bado inazungumzwa ya Nyakanazi mpaka Kidahwe iwekwe lami. Sasa nikiondoka mie nikaingia Ikulu, tunahitaji mtu wa kufanya kazi niliyokuwa naifanya bungeni. Sawa sawa. Na Felix Mkosamali anaweza kufanya kazi hiyo, mimi namfahamu. Sawa sawa. Na nyie, huyu ni kijana wenu, mnamfahamu, sio? Na kila mtu ameumizwa, kila mtu amepigwa kivyake, kila mtu ameumizwa kivyake, sio risasi tu kama mie. Lakini fikirieni waliouawa miaka hii 5, fikirieni waliotekwa nyara, fikirieni waliopewa kesi za uongo, fikirieni wafanyabiashara waliofilisiwa. Fikirieni nyie hapa, ukiuza nyanya tu ya shilingi 1000 unaambiwa lipia kitambulisho cha 20,000. Fikirieni bodaboda, fikirieni kila mtu ambaye ameumizwa na utawala huu wa kiovu. Uchaguzi mkuu huu unatupa fursa ya kuirudisha nchi yetu kwenye utawala wa haki. Mnanipata?
Kanguye alipotea hapa, mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo alichukuliwa hapa
Nyie watu tunapozungumza kila mtu ameumizwa kivyake. Fikirieni Alphonse Mawazo, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Geita, aliyepigwa, aliyekatwa mapanga akauawa mchana kweupe. Mfikirieni msaidizi wa mwenyekiti wetu taifa Ben Saanane, aliyetekwa nyara saa kama hizi, ametoka ofisini hajaonekana leo miaka 4. Mfikirieni Simon Kanguye, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kakonko, ni wa Kibondo, eh?
Kibondo.
Wa Kibondo hapa hapa, mwana CCM mwenzao, amekwenda wapi? Haya mambo mlikuwa mnayaona wakati wa Kikwete, mlikuwa mnayaona wakati wa Mkapa, mliyaona miaka 10 ya Mwinyi, miaka 23 ya Nyerere, mliyaona mambo haya. Haya ni mambo ya miaka 5 ya Tanzania ya Magufuli. Lini mliona wabunge wanapigwa risasi? Lini mliona wabunge wanapigwa ndani ya bunge? Tumeyaona ndani ya miaka 5 ya Magufuli. Sasa basi, yote haya ni mambo mabaya sana. Ni mambo mabaya sana. Ndio maana nasema, na ndio maana tunasema ndugu zangu, kwenye uchaguzi mkuu huu, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki, maendeleo ya watu. Uhuru kwa sababu hatuko huru tena. Ukizungumza kidogo tu wamekudaka watu wasiojulikana. Uwe CCM, uwe Chadema, uwe wapi. Imekuwa rahisi katika Tanzania hii, imekuwa rahisi kubishana sisi kuhusu Mungu kuliko kubishana kuhusu Magufuli. Nasema uongo? Ukianza kusema tu rais kafanya hivyo wamekudaka, nasema uongo? Sasa huyu ni rais ambaye tulimchagua sisi wenyewe, au nakosea? Kama tulimchagua sisi wenyewe, tunaweza kumuondoa sisi wenyewe mwezi ujao. Kinyago tulichokichonga sisi wenyewe hakiwezi kutushinda kukigeuza kuwa kuni.